Huyo uliye naye
Kuweza kujiwekeza wenyewe. Unapowekeza kwenye familia kwamba huu mjengo najenga wa familia yangu, au sio bana?
jitenge na wewe wa kwako kimya kimya.
Jenga na wengine wa kwako kimya kimya, kwa sababu wanawake wa sasa hivi wamebadilika roho. Huyo ni SOFTENA.
Hiyo inawezekana ikawa ni sahihi kwa sababu unajua ni vile Mwenyezi Mungu ametupa tuseme upofu wa kutokujua ni kipi ambacho mwenzako anawaza huko mbeleni. Na mwanaume akishapenda anatoa kila kitu ambacho alichonacho kwa uwezo wote. Si unanielewa? Lakini kwa mtoto wa kike sasa kuja kugundua kwamba ana target fulani katika maisha yako inakuwaga ni ngumu. Unakuja kushtuka ushapigwa na kitu kizito.
Sasa twende tusikilize kwanza hii anasemaje SOFTENA ili watu waweze kufahamu. SOFTENA, una kipi cha kuzungumza na wanaume? Unataka kuwaambia nini kuhusiana na familia zao na maisha yao binafsi? Hebu tuambie hapa kwenye DSM Flavor na sisi tukapata nafasi ya kusikia, lakini kama tukiyachakata maneno yako, kama yatakuwa na maana tuyafanyie kazi na kama yatakuwa na maana tuyatupe kule. Una lipi la kusema leo kwenye DSM Flavor?
Wanaume mmezidi ungwana, wanaume mmezidi imani, wanaume mmezidi ukarimu. Nawakumbusha kuwa wabinafsi kidogo. Mwanaume ukastaafu, kipata heshima ya mwanamke inaondoka, ihsani hakumbuki, anaungana na watoto wake, anawajaza sumu, wanakufanya wewe adui. Kwa hiyo unapotengeneza future ya familia yako, usisahau kutengeneza future yako. Sio kila kitu lazima umshirikishe mkeo. Fanya kwa ajili ya familia, pia fanya kwa ajili yako. Siku ile mwanamke akikugeuka, akaambatana na watoto wake, wakaamua kukufilisi, uwe una nguzo ya kuegemea. Kina baba wengi wanadhalilika uzeeni kwa sababu ya upendo wao kwa familia zao na imani iliyozidi. Kina mama wengi ni wajanja na ujanja wao ni wa kijinga, kwa sababu wanakusubiri ukishapoteza nguvu, ukishaanza yani pale unapokuwa tegemezi ndio sasa wanakukandamiza. Unaishia kuwa ombaomba uzeeni hata kama ujanani ulikuwa profesa. Jitahidini sana kina baba, mkitengeneza familia, kesho ya familia zenu, tengeneza na kesho yako, ili mwanamke akifanya jambo asikubamize jumla, na wewe uwe na sehemu ambayo unaweza kuegesha ubavu wako. Wekeza vitu, sio kila kitu lazima umshirikishe mke. Unaweza kuweka assets nyingine ambazo mkeo hazijui. Unafanya hiki kwa ajili ya familia, unafanya hiki kwa ajili yako. Hiyo itakusaidia baadaye. Hiyo ya kusema sijui nikifa mali zangu zitapotea, better. Kwa sababu kuna baadhi ya kina baba wanadhalilika sana mpaka huruma. Na kina baba wengi hawasemi. Likiwapata jambo wanakaa nalo kifuani, ndio maana wengi wanakufa mapema au kupata magonjwa sugu. Kwa sababu akiteseka ndani ya familia, ndani ya ndoa, ndani ya nyumba, hasemi, anaishia kuwa mlevi na vitu kama hivyo.
Amezungumza hapo. Sijui tumeelewana?
Yeah, tumeelewana.
Nini umeelewa hapo kutoka kwa SOFTENA ambaye ametoa ushauri kwa wakina baba kuanza kuwekeza kimya kimya, kwa sababu pia wanawake wengine huwa wanakengeuka na kusahau kwamba mume amepambana kwa ajili ya familia, mume amepambana kwa ajili ya watoto kuweza kuishi vizuri baadaye, na mume baadaye inawezekana akawa nguvu zimeisha za kutafuta, akaanza kudhalilika na kujikuta mpweke, kujikuta anachanganyikiwa, pa kulala hakuna, maisha mengine yanaendelea.
Yeah.
Labda unaizungumziaje hiyo?
Labda tuiweke wazi pia, tueleweke vizuri, sio wanawake wote, ila ni baadhi ya wanawake ambao wamekuwa na hizo tabia, si ndio?
Na kwa mujibu wa mimi nilivyomuelewa ni kwamba huwezi kumsoma mwanamke wako kwamba huyu yuko sahihi au huyu naye atazingua mwishoni pale ambapo nitakuwa nimekata moto wa nguvu, naweza kwenda kujipambania kutafuta kwa ajili ya familia, kwamba nitakuwa nimeegesha kwa sababu nilikuwa nishatafuta kitambo, sasa nianze kula matunda yangu.
Yeah. Sure. Yeah.
Sasa yeye anaweza kama amekengeuka, penzi kalihamisha kwa mtu mwingine, mtoto kalishwa chuki, matokeo yake baba unaonekana poyoyo, zunde.
Na hiyo ndio ile point tunarudi kwenye upofu wa mapenzi. Unajua mapenzi yakishakupa upofu, huwezi yani hiyo akili ya kukaa ukamsoma mkeo huwezi kuwa nayo. Kwa sababu tayari ushakuwa kipofu, yani yale mapenzi yake anayokupa yashakuziba macho, yashakuziba nini? Fikra. Huwezi kufikiria huyu hivi, lakini wale waliopo nje ndo anaona. Sasa wale nao wakisema waje kushauri, ndo pale washauri kwenye ndoa hawatakiwi. Unajua? Lakini kitu ambacho mimi nakiona ni upofu wa wanaume kwamba anaona mke wangu ananipenda na nini, sasa kama ananipenda kwa nini nisiinvest kila kitu kwake na kwenye familia? Mwisho wa siku unakuja kutokea kitu kama hicho hapo. Na alichokizungumzia SOFTENA ni kweli. Kati ya wanaume na wanawake, idadi ya wanao, yani vifo vingi sana vinatokea kwa wanaume, kwa sababu wanaume wanatembea na vitu vingi sana kwenye kifua na hawana pa kusemea. Unajua mwanaume kwenda kuripoti kwenye madawati ya kijinsia kwamba ananyanyaswa ni wachache sana, ni wale tu umoja wa wanaume wale ambao wanapigwa na wake zao ndo wameweza, lakini kuna baadhi ya watu hawawezi kufanya hicho kitu, na ndio maana inakuwa wanakufa mapema. Lakini ushauri ambao wameutoa Ni ushauri mzuri kwamba
Zengeni anasema dada kaongea maneno ambayo yapo duniani 90%. Ni kweli kabisa. Jimmy Munano au sema mimi hapo sijakuelewa, kwani familia ni mke au watoto? Kwa mimi sijaelewa. Huyu anazungumzia mke au sema ambaye unaweza kujenga naye maisha akawalisha chuki watoto wako, baadaye ukawa hauna pesa, kwa maana ya kwamba hata nguvu za kutafuta pesa hauna, unahitaji kula kiinua mgongo chako na kule kuwekeza kwako kwenye familia yako, akakutoa kwenye njia.
yeah, watoto. Yeah. Yeah, sure. Yeah, sure. Unajua kati ya baba na mama, anayekaa na watoto kwa muda mwingi wa siku nzima ni mama. Hata kama wote mkaa mnafanya kazi, lakini mama ana percentage kubwa sana ya kutumia muda mwingi na watoto. Kwa hiyo baba akatupo kwenye utafutaji, huwezi jua mama na watoto wanaongea nini. Unajua? Kwa sababu zaka anambia bwana baba yenu yuko 1 2 3, baba yenu yuko hivi na vile na vile. Na kwa sababu watoto wengi wanakuwa wana, yani sumu inayotoka kwa mama kwenda kwa watoto inakuwa ni sumu yani ambayo inaingia kwa haraka zaidi kuliko sumu ya baba kwenda kwa mtoto dhidi ya mama. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Yaani hicho ambacho kimeongelewa SOFTENA amekisema ni kitu ambacho kipo.
Nini kifanyike ili watu kuweza kujikomboa kama kweli kipo kwa baadhi ya familia?
Kwa upande wangu nadhani wanaume kama tunapenda sawa, lakini tusipofuke na yale mapenzi ambayo tunaoneshwa na wanawake. Unajua mwanamke ni kiumbe ambaye akiamua kukuigizia anaweza akakuigizia hata kama ni miaka 10 anasubiri ndoa, anaweza akakuigizia. Alafu siku akija, hapana, hapana, hapana.
Mwamba unaingia chaka. Yani kwa maana anakuigizia, yani unakuwa unamwamini.
Yeah. Yeah. Unajua? Kwa hiyo ukishamwamini anakuja na kupiga kwenye point ambayo wewe mwenyewe unajua kuna ile kwamba mbona alikuwa hivi alafu amekuja kufanya kitu fulani hali ambayo hautarajii. Kwa hiyo kama tunapenda basi tusiweke ule upendo kwa 100%. Kama tunaweza tukaweka 80 kidogo, 20 ukaziweka pembeni, basi itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Kwa sababu ukishapenda 100% unakuwa kipofu, akili yako inakuwa haiwezi kufikiria nje ya boksi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.